Ya kaskazini mwa pwani ya Kenya, kaunti ya Kilifi. Mwanahabari mwenzangu Agnes Penda naye pia tupashe kinachoendelea katika chuo kikuu cha Pwani pale ambapo ndio sehemu ya inayojumuisha matokeo yote ya uchaguzi katika sehemu ile ya kaunti ya Kilifi. Agnes Penda, tunakupata vyema kabisa, kunaendelea nini kwa sasa?
Na kupata vyema Manzu hapa katika eneo la Pwani, hasa katika eneo hili la Kilifi, tumeona kumekuwepo na tashwishi kidogo, ambapo baadhi ya wagombeaji walikuwa wamefika katika sehemu hii na wafuasi wao walifika katika sehemu hii wakisema kwamba kuna watu ambao wametiwa nguvuni hapo asubuhi. Maanake walionekana kuwa na karatasi za upigaji kura, zile za hesabu za kupiga kura ambazo inasemekana kwamba walikuwa wamejificha kuweza kuzitia alama ama kufanya mambo kama hayo ama kuzihesabu katika njia ambayo haifai. Kulingana na wagombeaji hapa ambao ni Gideon Mung'aro na vile vile mgombeaji katika sehemu hii ambaye ni Samani, katika eneo hili wagombeaji wawili wameteta katika sehemu hii ili kuweza kuteta kuhusiana na swala hili. Wanasema kwamba ilikuwa kuna njama ya gavana wa eneo hili kuweza kutatizana na maybe pengine kura hizo. Wanadai kwamba watu hao watatu ambao walitiwa nguvuni katika eneo la Kaloleni walikuwa na njama ya kuandika, pengine kuhesabu zile karatasi ambazo walizokuwa nazo ambazo hawakufaa kuwa nazo katika wakati huo. Inadaiwa kwamba watu watatu hao walipatikana katika baa eneo la Kaloleni, na jambo hilo limeleta mtafaruku katika kituo hiki cha Kilifi, ambapo pia tuseme wafuasi wagombeaji walikuwa katika eneo hili wakizozana, wakitaka msimamizi wa kituo hiki ambaye ni Nelly Ilongo aweze kuwapatia mwafaka ama kuwapatia njia ya kufanya, lakini naye amesema kwamba kwa sasa itabidi aweze kuzungumza na wale wakuu wa IEBC pengine kule Nairobi kuweza kupata mwafaka kamili wa jambo la kufanya. Kumekuwa na vifaa kama vile kumekuwa hata na cheki ambazo zimeonekana ambazo tumeweza kuziona hapa. Kuna masanduku ya kupiga kura ambapo kuna makaratasi ambayo yanasemekana kuwa zile fomu ambazo zinafaa kuonyesha kituo kina wapiga kura wangapi ambao walipiga kura na walipiga kura nani, ndio ambao ilikuwa inafaa kusemekana kuweza kuonekana. Lakini fomu hizo pia wanasema zimepatikana na watu hao zikiwa na cheki ambazo wanasema huenda kawa kuna mgombea ambaye alikuwa amewahonga jamaa hao kuweza kufanya mambo ambayo hayafai katika masuala ya uchaguzi huu.
Basi asante sana. Kuna shughuli zote zinazoendelea hivi sasa kabla hatuja kuachilia kuhusiana na matokeo kutangazwa rasmi au hata baadhi ya washindi kuanza kukabidhiwa stakabadhi zao za kuashiria kwamba wao ndio washindi halisi?
Manzu, katika sehemu hii kulikuwa kuna mambo ya kuchelewa kidogo kidogo, lakini tunaona sasa ni kama mambo yanaendelea kutulia, na wakati wote huenda tukawapata wale ambao wataweza pengine kuambiwa kwamba hao ndio wameshinda uchaguzi katika sehemu hii. Kwa hivyo tunasubiri kuona kama kuna lolote lingine ambalo litafanyika, ila kwa sasa ni kujua iwapo tume ya IEBC itasema itawatoa mwafaka gani kuhusiana na jambo hili ambalo limezua mtafaruku katika eneo hili, hasa kwa maajenti na vile vile wale wagombeaji ambao wamehisi kwamba wameonewa kuhusiana na jambo hilo. Kwa hivyo kwa sasa ni kusubiri na kuona na kusubiri yale ambao tunatarajia kwamba pengine jambo hili litatuliwa mara moja, na vile vile watu wataweza kutangazwa walioshinda na vile vile walioshindwa pia mambo yataweza kuonekana waziwazi. Kwako studio Manzu.
Asante sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo ambayo inaangazia kinachoendelea hivi sasa na matukio ya hapo awali ambayo yalitokea katika chuo kikuu cha Pwani. Hii ni sehemu kuu ama ni katika mojawapo ya maeneo ambayo yanakusanya matokeo yote ya uchaguzi kabla ya kuyatuma ama kuwatangaza washindi. Tunaendelea.